Kijana huyu tunatakiwa tuende kwenye kikao. Kwa hiyo mtatuia radhi ile habari ya kupeana mikono leo inshallah, basi tutamwacha kijana, nyinyi mtampa mikono kijana, mimi na shekhe tutaondoka. Si mko radhi, sio? Maana kuna wageni ambao wanatusubiri juu ya jambo hilo. Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Jina lako nani?
Muhammad.
Muhammad man?
Abdul Hamid.
Abdul Abdul Hamid.
Hamid.
Leo uko ndani ya membari ya msikiti wa Vetinari. Unasikiaje kwanza? Umesikia furaha au umesikia huzuni?
Nimesikia furaha.
Umesikia furaha. Labda umetuandalia nini, unataka kutuandalia? Umetuandalia nini
Mawaidha
ambayo yanahusu mada gani?
Sala ya mtu mnafiki.
Swala ya mtu mnafiki.
Naam.
Angalia. Baba, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Tuzihesabu nafsi kabla tujahesabiwa. Sasa hapa tutajua nani mnafiki nani mkweli. Haya kijana, karibu.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyokuwa wazi anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, athqalu salati ala almunafiqin, swala iliyokuwa nzito kabisa juu ya wanafiki ni sala mbili, salatul fajri wa salatul ishai, swala ya alfajiri na swala ya isha. Mna taarifa ya kwamba Mayahudi wanasema Waislamu watakamata ulimwengu huu pindi watakapojaa alfajiri kama anavyojaa Ijumaa. Angalia ikhtibari nzito, sala ya wanafiki ni alfajiri na isha. Na ndo maana nimekwambia katika sifa hizi pengine hata mimi na wewe hatuchomoki. Kisha akaendelea kusema, walau ya'lamuna ma fihima la atauhuma habwa. Mtume Muhammad anatuambia mwalimu wetu, na lau wangelifahamu waumini, na lau wangelifahamu ubora na uzito wa sala hizi mbili, Isha na alfajiri, wallahi wangelikwenda misikitini hata kwa kutambaa. Alalamatu thania, alama ya pili, naqru salati, kudonyoa swala au kudokoa swala. Falmunafiku walmunafikuna la yusalluna bitumanina, hata kidogo basi hawaswali kwa utulivu. Innama yunqiruna salata kama yunqiru dhiku lhabba, wanadonyoa swala kama vile jogoo anavyodonyoa punje. Ndugu Waislamu, nitakupeni kisa adhim. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja kijana mmoja wa Kiarabu. Kijana yule alisimama katika mlango wa msikiti analia. Wakati analia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasogea akamuuliza, unalia nini ewe kijana? Unalia nini ewe kijana? Kijana akasema, amekufa baba yangu na mimi sina sanda wala mtu wa kumsalia. Mtume Muhammad akageukia maswahaba wake akawaambia, mmemwona huyu? Basi nendeni naye nyumbani kwake. Ndani ya nyumba hiyo iko maiti ya baba yake, iosheni, ivalisheni sanda, Isalieni kisha kaistirini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale masahaba wakaondoka kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale masahaba walivyoondoka na walivyofika ndani ya nyumba, wakaikuta maiti imelazwa juu ya godoro. Wale masahaba wakachukua shuka kutaka kumfunua, kumwosha yule maiti, kumwangalia juu ya uso. Kana mithlin khinziril aswad, maiti imekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Masahaba kashtuka, masahaba wakaogopa, wakatazamana. Mmoja akasema, tuzetuni tukampeni habari mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walivyoondoka pamoja na walivyofika, wakamwelezea, ya Rasulullah, kana mithlin khinziril aswad, ile maiti imebadilika na imekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Mtume Muhammad akasema, hemto ndani na mimi pia nikashuhudie. Na kweli mtume anafika ndani ya nyumba, kwa mikono yake anamfunua yule maiti kumwangalia juu ya uso. Kana mithlin khinziril aswad, maiti imekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Pale pale Mtume Muhammad akanyanyua mikono juu na kumwombea dua. Baada ya kumwombea dua, Allah akaisikia, na baada ya kuisikia dua ile, kana suratil ula, maiti ilirejea sura yake ya mwanzo. Maiti akaoshwa, maiti akasaliwa, maiti ko ndani ya jeneza inaenda kureremshwa kaburini. Ili anafika kaburini, kana mithlin khinziril aswad, maiti imekuwa mfano wa nguruwe mweusi. Baada ya kuzika, Mtume Muhammad akamwita yule kijana, akamwambia, ewe kijana, tafadhali tuelezee baba yako alikuwa na maasi gani hapa duniani, na kwa nini Allah amemwondoa katika dunia hali ya kuwa amedhalilika, amekuwa nguruwe mweusi, ametenda nini baba yako? Mtoto akawa analia huko anasema, kana tariku swala, baba yangu alikuwa watu wenye kuacha sala. Mtume Muhammad akageukia masahaba wake akamwambia, mnayaona haya na nyinyi muyajue, kila mmoja atakayepuuza sala za Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamtoa mtu kaburini hali ya kuwa ni nguruwe, kiwiliwili chake chote ni nguruwe. Wathabata ani nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi rawahu Muslim. Rudi katika hadithi sahihi anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule mtu yoyote anasali sala yake haraka haraka kama robot, anasema yule ni mwizi wa swala. Hadithi aliyopokea Imamu Muslim, anasema Mtume Muhammad, tilka salatul munafiqin, hii ndiyo sala ya wanafiki. Angalia sasa alivyoelekeza, yajlisu yarkubu shamsa hatta idha karna shaitan, wanawacha waumini wanakwenda kusali, wao wanakaa, wanapenda kuchelewesha swala mpaka wakiona jua linataka kuzama, qama, ndipo anasimama na kuitekeleza salatul asr. Fanaqaraha arbaa, anaidonyoa mara nne. Hakusema anaswali, bali anaidonyoa mara nne. La yadhkuruna Allaha illa qalila, na katika sala yake hamdhukuru Mola wake isipokuwa kwa uchache kabisa. Alalamatu thalitha, alama ya tatu ya mnafiq, arriyau fil ibada, kujionyesha katika ibada. Mnafik siku zote aswali kwa ajili ya Allah, bali anaswali kwa ajili ya watu. Hakika ya Allah katika Suratu Nisai sura ya 4 142 anasema, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika ya wanafiki wanataka kumghadai Allah, lakini Allah ni bingwa wa kupindua ghadaa zao. Wa idha qamu ila salati, na watakaposimama kwa ajili ya swala, qamu kusala, wanasimama kwa uvivu wa hali ya juu. Yurauna nnasu, wanaonesha watu tu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na katika sala yake hamdhukuru Mola wake isipokuwa kwa uchache kabisa. Ndugu Waislamu, naomba yafanyieni dawa haya maneno nilokuzungumzieni, na tusije tukawa miongoni mwa hao wanafiki. Ya Rabbi, tuongoe sisi waja wako katika njia iliyonyooka.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu. Wa masha Allah. Barakallah. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mmesikia kijana, alhamdulillah, tuseme masha Allah. Maana kuna watu wazima hapa, ukimwambia aje mbele aanze kuzungumza hapa, jina lake anaweza akasema Fatuma, na huu ni mtihani. Maana iliwahi kumkuta ndugu yangu Saimu hapa, na nyinyi ni mashahidi. Saimu kilichomtokea hapa mbele, mnakumbuka jina lake, alitaja jina la mke wake. Na huyu anaongeaga sana, lakini na ile kanda, kwa taarifa yenu, mpaka leo kipengele kile hajakitoa kile, kakiminya kwa sababu kinamchapa. Sasa alhamdulillah, kijana amesikia, ndugu zangu Waislamu, na hii ni jitihada ndugu zangu Waislamu, na watoto wetu basi tuwafundishe kuwapenda madai, kuwapenda mashekhe, tuwafundishe kupenda dini. Manake kuna watu, yani mtu amekuwa mwenda wazimu wa mashetani wekundu mpaka yeye na watoto wake wote wanavaa jezi za Manchester. Yaani uchizi umezidi mpaka Manchester ikifungwa anameza panado. Sasa huu ni inna lillahi, huu ni mtihani ndugu zangu Waislamu. Unaona kijana anajitahidi mashallah katika utoto, kuna yale mawili matatu anaweza akawa baada ya swadi kasema katumia sini, baada ya kufanya fatha kafanya dhamma, masala ya kitoto, lakini amejitahidi. Uongo kweli? Sisi tunaona vizuri. Ni vijana ambao wanatakiwa kupongezwa, na niseme tu kwamba sasa hivi unaona tena tunaruka bahari, manake zamani watu wamezoea Nadimu Sefu, au sio? Lakini sasa hivi tumeruka bahari, na nchi nyingi tulizokwenda tumewahi kuona vijana kama hawa ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuiga kanda za Sheikh Kishki. Labda ndugu yangu, wewe mwenyewe leo unajisikiaje kupata Mzanzibari? Maanake watu wengi wanazoea Mzanzibari. Ndugu yangu Butu na nani, mtanisamee, ni watu wa urojo. Sasa hili silo, huyu kidogo kawabeba. Mashallah, mashallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu, huyu kijana mashaallah nilikutana naye Zanzibar mara kadhaa. Kila ninapokuwa na ziara ya kidawa katika visiwa hivyo, naye ni miongoni mwa wanaohudhuria katika da'wa, mihadhara mbalimbali iliyokuwa ikipangwa katika misikiti mbalimbali. Mara ya mwisho juzi nilipokwenda Zanzibar, kama miezi miwili takriban zilizopita, aliniita na kwanza akaomba tupige picha. Nikamwambia, mbona hiyo picha yenyewe huna? Akasema subiri nitafute kamera. Wenzangu, wenyeji wangu wamejipanga na magari yao, wanashangaa mimi nimesimama na msubiri huyo mtoto. Sasa ikawa wanapata taabu kidogo katika kukaa na mimi, kwa sababu nikishakaa kando nitafuatwa na wengine kuniamkia na kunipa mkono. Shekhe, tuondoke. Ukisema upeane mkono na kila mtu hapa tutachelewa, sisi tuna safari. Sasa bwana, kuna mtu nimemwahidi mimi anatafuta kamera. Akamtafuta mtu mwenye simu yake ya kamera, akafika pale, nikamridhisha, kwa sababu hizi picha ni mambo ambayo wanawachuoni wamehtilafiana, wako waliosema hivi, wako waliosema hivi. Kwa hivyo mtu anaponiomba kupiga picha na mimi kwa mapenzi na nini, sitaki kumvunja moyo. Kumfurahisha naona ni kukubwa zaidi kulikoni nikimnyongesha. Kwa hivyo nikamsubiri, nikapiga naye picha. Akaniambia, nataka nije Dar es Salaam katika mimbari ya Masjidul Ihsan eneo la Vetenari, nataka kuja kusoma moja ya khutba zako nilizohifadhi. Nikamuuliza, mimbarini, mbona we mfupi utakuwa huonekani? Akaniambia hata baada ya sala mimi nataka kutoa vitu. Nikamwambia sawa, karibu sana. Baada ya wiki moja mbili akanitumia message, nikamkumbuka. Mara akanipigia simu, Mwana akasema Disemba tunafunga skuli, nataka nije msikitini nije nitoe vitu. Nikasema karibu sana, msikiti ni eneo la kutolea vitu vya kheri. Alitaka toka Ijumaa iliyopita, nilimzuia, nikamwambia kuna ndoa hapa, mnakumbuka kulikuwa kuna ndoa eh? Kwa hiyo inawezekana process za ndoa zikachukua kuwa ni kubwa, alafu ukakosa watu wa kukusikiliza ukajisikia vibaya. Skuli si zinafunguliwa Januari? Akasema ndio. Utakuwepo mpaka Ijumaa inayofuata? Akasema ndio. Nikabasi Ijumaa inayofuata njoo. Ila msikiti wetu una tabia moja, ukifika saa 5 tu nafasi umekosa, kwa hiyo wai ukae na mstari wa mbele. Akasema sawa. Naona kidogo foleni la jiji la gharama likamchelewesha, naona kaingia kwenye saa 6. Na alhamdulillah sikujua ana mada gani ambayo kahifadhi anataka kutufikishia, lakini alhamdulillah tumemsikia na tumwombee dua. Watoto kama yeye wengi sasa hivi wamepotoka, kazi yao ni kuhifadhi tu bongo flavor, vitu vya haramu, na Mwenyezi Mungu awaongoze na watoto wote waliopotea na awaongoe zaidi walioongoka, na Mwenyezi Mungu amjalie awe miongoni mwa mashekhe wakubwa, madai wakubwa katika visiwa hivyo vya Zanzibar. Kwa hivyo tumefurahi, tumekusikia, na kikubwa katika mambo manne ambayo ukijaliwa na Allah basi uwezo wa wewe kuwa dai yawezekana, mojawapo amejaliwa usimame, ujiamini kusema. Unaweza ukahifadhi ile mada kuliko hata aliyoitoa mada ile, lakini ukishasimama tu ikapotea. Lakini inaonekana alivyopanga, walau kama kapanga mwenyewe dakika 5 7, na alipotaka kuishia ndipo alipoishia. Sidhani kama kaishia kwa uoga, si ndio alipoomba kuishia eh? Hivi ndivyo inavyoonekana. Kwa hivyo jambo la kwanza amekuwa nalo hifadhi ya kichwa cha kuhifadhi vitu hivyo anavyo, na Mwenyezi Mungu amuongezee sasa awe na ilmu ya kuweza kufikisha. Kwa hivyo karibu sana, na yeye mwenyewe huwa anaitwa kule ni Bilali wa msikiti wa almarhum Sheikh Nasor Bachu. Kule wanamuita Bilali, ina maana kwamba muadhini, si ndio muadhini Sheikh eh? Hebu njoo upige kidogo adhana kidogo tukusikia. Yani umetoa mawaidha Sheikh, adhana na kushinda? Masawe anasema pikiadhiniwa si ndio kuja kuswali tena hapo? Kwa hivyo tumekusikia, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, na huu ni mfano wa kuiga, na kama alivyosema Masawe kwamba inawezekana kwamba ikiwa sisi watu wazima makosa hayaepukani kwetu kwa sababu mwanadamu ni mpungufu. Man alladhi masaa qattu wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kutereza, hajawahi kukosea, na nani ambaye ana mazuri, mazuri matupu? Itakuwaje yeye mwenyewe ambaye anaiga? Kwa hivyo vyote yatakuwepo, na lengo si kuangalia sini kaitamka kuwa shini, lengo kuangalia kwamba ujumbe kaufikisha, je, kwa ufasaha anaeleweka? Nyota njema huonekana asubuhi. Baada ya miaka 10 insha Allah tunamtarajia kuwa nani? Insha Allah tunamtarajia kuwa shekhe na dai. Mwenyezi Mungu amuhifadhi yeye na ndugu zake, Mwenyezi Mungu awahifadhi na wazazi wake, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote, atuhifadhie wanetu, atuhifadhie wazazi wetu na ndugu zetu. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wala tuadhibna fa anta alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Allahumma ihdi shababana wahdi abnaana wahdi auladana wahdi ikhwanana wahdi akhawatina wahdi abaana wahdi ummahatina wahdina jami'an ila siratin mustaqim وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا وردنا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم إننا نسألك علما واسعا وفهما واسعا. اللهم ارزقنا علما وألحقنا فهما. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.